Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani makila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bana, nikiwa uwanja wa Taifa National Stadium maeneo ya Temeke, Dar es Salaam. Leo ni gemu ya watani wa jadi Simba na Yanga, nusu fainali ya kombe la FA. Tuko maeneo ya uwanja wa Taifa, lakini tukutana na mashabiki wengi sana wa Yanga, mashabiki wa Simba wakiwa mapema tu wameshafika katika dimba la Taifa hapa National Stadium Temeke. Bwana bro, inakuwaje?
Kama kawa.
Bwana, kuona kama leo mashabiki wa Yanga mmekuwa mmejiamini sana.
Ndio, sisi washabiki wa Yanga muda wote tuna vibe muda wote yani.
Kitu gani ambacho kinafanya mashabiki wa Yanga waonekana kama wanajiamini sana kwenye hii mechi?
Yaani mashabiki wa Yanga lazima tujiamini kwa sababu sisi ndio tulioanza kabla ya Simba.
Yeah.
Ndio Simba ndio akafuata. Kwa hiyo lazima mwanaume awe anajiamini.
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kinawapa jeuri kuhakikisha kabisa hii game ya leo Yanga anamgaragaza Simba pale uwanjani?
Yaani kinachotupa vibe kwa sababu sisi tuna chachu kucheza kimataifa.
Yeah.
Na ushindi wetu wa leo ndio unatufanya tuweze kufika finali ili tuweze kutafuta ushindi wa kucheza kimataifa. Ndio, yani leo lazima mnyama afe.
Ukiangalia kikosi chenu cha Yanga, labda mchezaji gani ambaye unahisi kabisa ataenda kuleta maafa pale Msimbazi?
Ni yule yule BM33 ndio muuaji wao wa leo. Kama sio huyo Moringa anawamaliza. Ndio.
Kwa hiyo na kikosi cha watani zenu nayo Simba mnakitazamaje kwa hii game ya leo?
Simba wenzetu wana kikosi kizuri sana kuliko cha kwetu, ila mpira huko hivyo, mpira uangalii kikosi, lolote linaweza likatokea. Ila naamini kama iliyotokea tarehe 8 anajirudia tena leo tarehe 12.
Yeah. Hapa juzi kati juzi tumeona Manara na msemaji wenu nani Antonio Nugaz wakiwa kama kuna maneno mengi sana wakiwa wanatambiana sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii unaweza ukaiongeleaje hao watu wawili ambao wote ni watu ambao wanahamasisha vizuri sana mashabiki wa pande zote mbili kuzozana kwenye media, kwenye mitandao ya kijamii kwa tambo ya gemu hii ambayo inapigwa leo?
Kuzozana ni vitu vya kawaida kwa sababu sisi ni watani. Watani kawaida yote muda wote waga ni utani. Kwa hizo ni tambo tu za kuwafanya kwa motivate washabiki waweze kujitokeza kwa wingi uwanjani. Kila mtu anaamini kitu chake, kama tunavyo sisi wana Yanga tunavyoiamini Yanga na Hajimanara anavyoiamini Simba. Kwa hizo ni mbwembwe tu za kuhamasisha washabiki waweze kufika uwanjani.
Yanga ilikuwa inaonekana kama baada ya Morrison kukaa nje ya uwanja ilikuwa inaonekana kama haifanyi vizuri sana, lakini baada ya Morrison kuingia kucheza mechi ya juzi ambayo amecheza kule Kagera, imeonekana kama imerudi tena kwenye mstari. Inaonyesha kwamba Morrison ndio injini ya timu ya Yanga kwa sasa hivi.
Hapana. Kuna Yanga baada ya Morrison. Wote kuna wachezaji wengi tofauti na Morrison. Sema tu kuna changamoto tu za hapa na pale ambao huwa zinajitokeza katika mchezo. Ila Morrison kweli pengo lake lilionekana baada ya kurudi, kuna mambo mazuri tumeanza kuyaona na leo tutafurahi kama tulivyoona juzi Kagera.
Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vinakuwaga vinatokea katika mechi hizi za Simba na Yanga ni joto linakuwa, pressure iko juu sana kwa pande zote mbili. Pressure iko vipi kwa mashabiki hasa nyinyi wa Yanga?
Sisi kwa upande wetu hatuna pressure, maana tunaamini yule tunampiga tu kama tulivyompiga tarehe 8. Sisi tuko comfortable kabisa yani. Wewe mwenyewe moto utauona.
Ona au sio?
Moto utauona.
Bwana fresh sana. Lakini naye pia shabiki wa Simba namuona akiwa ameshika bendera zake hapa. Bro, inakuwaje?
Kama kawa.
Kwa mambo vipi?
Fresh.
Bwana, nimekuona umeshika bendera ya Simba na ya Yanga lakini umevaa jezi ya Simba. Wewe tunasimama upande upi sasa hapa?
Simba.
Simba Sports.
Yeah.
Bwana, mechi ya leo tumemuona shabiki wa Yanga ameongea kwa vile ambavyo anaona yeye kwa upande wake yeye, kwa kuisemea timu yake yeye. Wewe kama shabiki wa Simba, wewe unaitazamaje hii game?
Yanga anakufa.
Yanga anakufa ngapi?
2.
Kitu gani ambacho kinakupa ujasiri na kusema Yanga anakufa leo?
Hawezi akatufunga mara mbili mfululizo.
Yeah. Kwa hiyo Simba kitu chenu ambacho mnakataa ni kwamba kufungwa mara mbili mfululizo na Yanga.
Hana uwezo huo. Kwa sababu mimi na uhakika yani uwezo wa kutufunga hana. Si unajua kile utakayemkamata, si unajua unaweza ukamkamata hata akaja kufunga hata beki aliyokuwepo Kapombe hayupo nani yule kama namkumbuka nani Shamte. Si unajua anaweza akawafunga pia Yanga leo.
Lakini inaonekana mashabiki wengi sana, ikiwa ni mapema sana, wameonekana kujaa maeneo ya hapa uwanjani. Unahisi kitu gani ambacho mashabiki wanacho na ndio maana asubuhi hii wamefurika hapa maeneo haya hapa uwanjani? Kuna kitu gani ambacho
Washabiki wa Yanga wanakariri mchezo uliopita. Kwa hiyo wana uhakika na walichokifanya kilichopita, wanajua kama ndio itakayotokea.
Hey brother pia naye ni mmoja kati ya ni mshabiki wa timu hizi mbili. Bro, inakuwaje? Bwana, bado tuko mazingira ya uwanja wa Taifa, ikiwa leo ndio mechi ile ya watani wa jadi Simba na Yanga ikiwa inapigwa hapa. Watu wengi sana tunaona wakiwa wamejitokeza katika dimba la Taifa mapema sana. Hatari sana.
Yaani mnyama leo analala yani.
Leo analala.
Analala mnyama yani.
Yeah. Au sio?
Sio kabisa, ni mnyama leo analala kama kawa.
Bwana, haina noma. Bado niko uwanja wa Taifa nikiwa napata maoni ya mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza mapema tu katika dimba hili la uwanja wa Taifa kuhusiana na gemu hii ya Simba na Yanga ambayo ndio gemu ambayo inapigwa hapa ya nusu finali ya kombe la FA, ikiwa ni mapema tu, lakini watu wengi sana wamejitokeza maeneo haya hapa ya uwanja wa Taifa. Labda tutegemee kuona game kali sana ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana kutokana na joto ya ile pressure, kila mmoja akionekana kuwa na pressure ya kuelekea katika gemu hii ya mtanange mkali sana kati ya Simba na Yanga. Bado niko na mashabiki nikiwa napata maoni mbalimbali, kila mmoja akijinasibu kwa upande wake kwa vile ambavyo anaiona hii game ya leo, vile ambavyo itakuwa. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho poa sana, kwa sababu ni mechi kubwa, kwa sababu unapokuona wanapokutana Simba na Yanga huwa watu wanaelewa kile kitu ambacho kinaenda kutokea.
Kama kawa niambie.
Kwa mambo vipi?
Safi.
Bwana, nimekuona umevaa uzi hapa mwekundu bwana. Wewe ni Msimbazi.
Ya, mimi ni Msimbazi.
Bwana, game ya leo kwanza tunaitazamaje?
Game ya leo ni mchezo mzuri sana kabisa leo. Leo Msimbazi anapiga mtu tatu safi.
Bwana, ni mapema sana lakini naona uwanja kama umefurika hivi.
Si unajua wa shamla shamla mechi kubwa hii. Kwa hiyo lazima watu wajae, alafu unajua watu 30,000, kwa hiyo lazima watu wajae wawe nafasi kabisa huko.
Lakini kitu kingine ambacho nakiona ni kwamba mashabiki wa Simba mnaonekana kama hamna vibe. Yaani kama watu wa Yanga wamewazidi vibe hivi.
Hamna kitu kama hicho bwana.
Yeah.
Sisi tupo vizuri, tunajiamini lazima tushinde leo. Vyovyote vile. Kama kawaida tunamaliza mapema tu. Shughuli inaisha mapema leo hapa.
Bwana, haina noma. Mmoja kati ya mashabiki wa Simba ambaye tunakutana naye mzee, tunakutana na bro mwingine naye ni mshabiki wa klabu ya Simba Sports akiwa amevaa jezi ya Simba kabisa. Mzee, vipi bwana?
Safi, mambo vipi?
Nimekuona mapema sana katika dimba la uwanja wa Taifa.
Ya, leo lazima kieleweke mwanangu.
Bwana, tunamuua ngapi Yanga leo?
Leo mimi naona anakufa 2-0.
2-0. Ujasiri huu unatokea wapi kwa mashabiki wa Simba?
Unajua Simba siku zote miaka yote hajawahi kufungwa mara mbili. Na kama akifungwa, yani nakumbuka mwaka ambao alofungwa mara mbili ni ile kipindi cha kina Yamba kina Bosu ile. Alitufunga nje ndani, lakini safari hii lazima kitaeleweka.
Wapinzani wenu leo wanaonekana wamejipanga baada ya mechi ya juzi ambao walicheza kule Kagera kupata ushindi wa bao 1-0, kama wamerudi kwenye mstari hivi. Unaongeleaje mpinzani wenu ambao mnakutana naye leo?
Mimi naona Yanga kawaida tu. Sidhani kama anatutisha sana, mimi naona kawaida tu, lakini Simba na safari hii naona tumejipanga zaidi. Na nafikiri wana Msimbazi tutapata matokeo mazuri kwa kweli leo.
Tambo za Haji Manara juzi ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa akizozana kidogo na Nugaz kwenye media fulani hivi na maneno mengi sana ambayo alikuwa akiendelea pale. Ni kwamba kama kulikuwa na kaupinzani fulani hivi, kila mmoja akivutia kamba upande wake na kila mmoja akijivutia na upande wake kwa vile ambavyo walikuwa wakiongea. Hawa watu wawili unaonaje katika kuhamasisha hizi vilabu viwili katika swala zima la soka Tanzania?
Kwa kweli hawa wanajitahidi kiukweli, sababu hawa ni tunawategemea hasa kwenye klabu na hawa ni wahamasishaji wazuri kabisa katika klabu. Nadhani Manara anaisaidia sana Simba katika kuisaidia kuitangaza zaidi hasa katika mataifa. Na nafikiri ndio hiko.
Bwana bro, asante sana kwa time yako. Lakini pia nakutana na shabiki bwana Simba damu.
Simba damu kabisa, baba la mama mizigo, mjomba kidato.
Naona ndani jezi nje koti, au sio?
Yaani jezi nzito, unajua nimetoka mbali sana kuipata hii koti, nimefuata mambo yangu yani. Kwa sababu nimekuja nayo yako humu ndani.
Bwana, leo inakuwaje sasa?
Leo ni 3-0 mzee baba, lazima afe.
Kitu gani ambacho kinakusababisha upate jeuri hii?
Sasa hawa si wa matopeni. Sio wanakaa kwenye mashimo pale katikati. Sisi tunapita tu na trekta.
Yanga anakuambia Morrison karudi.
Morrison karudi wapi? Morrison wenyewe anawadai hawa jamaa. Sasa mtu anacheza mpira kati anadaiwa babu. Wewe uogopi hilo bado? Mtu anacheza mpira mwenyewe juzi kafunga goli hata kushangilia hajashangilia. Bado uliogopi swala hilo? Au Morrison hajafunga goli juzi? Unakumbukumbu vizuri eh? Kafunga goli hata kushangilia, sema atokeni na uchafu wenu huko. Mimi niko wapi? Upande wa pili sema hajataka kuambia vizuri, anasubiria tu asafishe safishe njia, mtoto anakuja nyumbani anakutana na okwi.
Kama shabiki wa Simba, tunaionaje gemu hii ya leo?
Bana, mimi nasema ukweli kama ukweli wa dhati kabisa.
Hii game ni rahisi sana katika game zote zilizopita. Kuliko ni game ambayo imepita ile ya 1-0. Ile game mwenyewe ni kwa kweli naona hapa kuna utofauti kidogo, lakini game hii ni nyepesi. Kwa sababu tuna hasira. Wewe mwenyewe nadhani umeona tulivyowafanya Azam kama watoto wetu wa nyumbani. Sasa kama dada wao Azam amekufa, watashindikana kweli? Maana hawa ndugu yao wanaomtegemea ni Azam. Sasa kama Azam amekufa mbili kavu afu mtu kule ni rahisi tu kama Ronaldo wenyewe anasema.
Sasa mimi nataka kujibu mtu mwenzio, mpinzani mwenzio wa Yanga hapa. Bro, inakuwaje?
Ya fresh.
Nadhani umemsikia mpinzani wako maneno anayoongea hapa.
Nimemsikia.
Wewe kwa upande wako unazungumziaje kile ambacho amekiongea?
Upande wangu mimi nazungumzia timu yangu imejipanga vizuri na uwaga sisi hatuna majivuno mengi. Mambo yetu sisi tunamalizaga uwanjani. Huyo Haji Manara anaongea maneno mengi lakini mwisho wa siku anaondoka na mchozi uwanjani. Sisi uwaga maneno mengi hatuna. Monson anasubiri mechi amalizie. Golikipa kama ni Manula, ushindi kwetu ni kama kawaida.
Inasemekana kama mashabiki wa Yanga wamelala leo uwanjani hapa.
Wamelala uwanjani kuwa
kulinda uwanja.
Hiyo haina shida. Hiyo haina shida. Ulinzi upo. Ulinzi upo unajulikana, sio mashabiki wa Yanga tupo. Ulinzi upo. Jeshi lipo kwa ajili ya kulinda uwanja wetu. Lakini sio kusema wa mashabiki wa Yanga waende wakalale, hiyo haiwezekani. Sisi utaratibu wetu ni kumfunga tena. Na huyu kazoea, sio mara moja. Maana mtu akisema Simba hajawahi kufungwa mara mbili, huyo bado sio mwanasoka. Sisi tushampiga goli mbili mara mbili. Mzunguko wa kwanza mpaka mzunguko wa pili zote tumepiga. Sasa akisema hii itakuwa maajabu, ni huyo Manara kaongea maneno hayo. Lakini sisi tuna uhakika na kumpiga tu. Sina mengi mimi, nishamaliza.
Bwana, asante sana. Bwana, nikiwa uwanja wa Taifa National Stadium, leo ni mechi ya wapinzani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Mashabiki wengi sana wanaongea kwa vile aina yake, vile game ambavyo anaiona. Watu wengi sana akiwa kila mmoja anavutia kamba upande wake. Tushuhudie mtanange wenyewe itakuwaje. Asante.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu na subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.